Haleluya! Sehemu hii ya 9 ya kujifunza somo wewe ni nani inatupeleka katika maada, tunaendelea, inatupeleka kuendelea na mada ambayo tuliishia nayo sehemu ya 8. Ninafuata mfululizo wa kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Utambulisho Wako Katika Kristo. Nimetamani kutumia namna nyingine ya kuelezea kwa sababu ya matokeo niliyoyaona kwa watu ambao wamekisoma hiki kitabu, na nikatamani kwamba matokeo yale yawe tofauti kidogo na vile ninavyoyaona. Kwa nilitamani kuona zaidi ya kile ambacho nimekiona kwao, kwa sababu ya vile ambavyo nimewasikia wakiongea, maswali wanayouliza. Kwa ina maana kwamba kunahitajika namna nyingine ya kudig his gold. You dug a very little of it from here. I mean, unahitaji crane, labda ulikuwa na dig kwa kutumia kijiko cha kulia chakula. Sasa unahitaji crane kabisa la kuchimbia hii dhahabu. Ipo, it's there. Right. Kwa hiyo mara ya mwisho tulipojifunza tuliongelea kwamba wewe ni kiumbe kipya. Tulianza kujibu, kutoa solutions za maswali ambayo tulikuwa nayo. Wewe ni kiumbe kipya, so what? Na tukasoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Lakini pia unaweza ukaona kwenye Warumi sura ya 6 mstari wa 6 ambapo anaeleza kwamba ulipozaliwa upya kuna kitu ambacho kiliondoka, yule mtu wa kale. Kabla hujazaliwa upya ulikuwa ni mtu wa kale. Mtu wa kale katika roho. Katika roho. Ulikuwa na roho ya kale. Ndio mtu wa kale. Kumbuka kwamba mtu ni roho. Kwa ulikuwa mtu wa kale na ulikuwa unaambatana na mambo ya kale. Sasa umefanyika kuwa kiumbe kipya, yale yote yamebadilika. Hayapo tena. Hayana tena uhusiano na wewe. Ili usije kwa sababu unaweza kurejea. There is always a temptation to go back to your former past in your mind. Ukifanya hivyo manake the deposit of God's nature is there. It is just a deposit, a provision. You don't know what to do with it. I mean, it cannot make, doesn't make any difference. You want to be different from other people because you have the deposit, but you are doing nothing about it. Sawa sawa. Kabla hujaokoka, Mungu alikuwa ni stranger kwako. Kabla hujafanyika kuwa kiumbe kipya, Mungu alikuwa ni stranger kwako. Lakini sasa umefanyika kuwa kiumbe kipya. Ume acquire the nature of God. So nikisema kwamba wewe ni kiumbe kipya, you have acquired the nature of God, not the nature of angels, not the nature of angels. Let me just stick there because we think some natures are better than we know. It is true actually, it's a fact. Some natures are better than some other natures. Kwa kuna nature ya malaika na kuna nature ya watu na kuna nature ya Mungu. Kuna nature ya viumbe vingine vyote. Kuna nature ya uumbaji wa mtu na viumbe. Kwa uumbaji ulikuwa na classes. Then there is God, there are angels and angelic beings or heavenly beings which we don't know others. Kuna wengine hatuwafahamu. And then kuna the angels which we know. And then kuna the demons ambao wenyewe wamefall, wako chini hata ya nature ya mwanadamu. But they are spirits. Nasema wamefall kwenye nature, hata ya nature ya mwanadamu hawapo kwa sababu in terms of God those are already condemned. Kwa hiyo wewe umeacquire the nature of God. I mean, I don't know. There's no other way to just put that truth in front of you. Ngoja nikusomee Matendo ya Mitume, labda sijui kama inaweza ikasaidia. Matendo ya Mitume sura ya 17. Hata nikikusomea it will just be information. But I ask you to do something more than just receive it as information. Isiwe tu ni taarifa kwako, iwe ni information ambayo inakuja kuwa na impact, inakwenda ku make a difference ndani yako. Ngoja nikusomee basi 28, Matendo ya Mitume 17, 17:28 nasema, kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Mstari wa 18, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu na fedha au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. I wanted to say that you are the offspring of God. Wewe ni uzao wa Mungu. You have the godly, I mean, you have the nature of God. You have a godly being. You have a God being. Your being is the being of God. Jesus Christ, this is so amazing and difficult to comprehend. I don't know. Kwa sababu hiyo ndio maana nasema ukisoma tu huo mstari and leave it at that, it becomes just information which has no impact, does not impact your life, your day-to-day life. How should this scripture impact your day-to-day life? How should it impact your thinking, the words that come out of your mouth? How should it impact the way you look at yourself? Are you a normal human being? Are you just a man or a woman? Are you only human? Are you limited anyhow, anywhere, anytime? Are you limited? Answer is no. You have unlimited potentials because you have a nature which is unlimited. You just have to perceive that and let it sink deeper into your heart. This truth must sink very deep into your heart for them to have any bearing in your life. Otherwise, I'm telling you, nakwambia kuna mtu amesoma hiki kitabu. One day amemaliza kusoma hiki kitabu. Vipi umemaliza kusoma kile kitabu? Haya, I'm done. Do you have another book? And it does not impact that person's life. That person's life continues to be the same yesterday, today, and it will continue to be the same tomorrow. Why? That information has... Nikupe, yani I just want to stick around here. Lazima taarifa unayoipokea huwa ina impact kwenye maisha yako. Some information have impact which you cannot imagine. But you need to choose to say that I want this information to have impact in my life. Nikupe mfano, wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, kuna askari wa Japan walikuwa wamejificha huko mlimani. Huku duniani kwingine, yani in the general world, kulishatangazwa kwamba vita imeisha. Lakini wale askari waliokuwa wamejificha kule mapangoni huko mlimani, they continue believing that the war is on.
Vita inaendelea. Kwa hiyo wakaendelea kujificha, wakaendelea kuishi maisha ambayo ni underprivileged, wakaendelea kuwa na hofu na mashaka na wasiwasi. Kwa nini? They are fearful of the war and its outcomes. Hata walipopewa taarifa kwamba bwana, vita imeisha kule, watu wanafurahia, walikataa. Wakasema no, vita bado, we don't accept that information. It does not impact, does not change our lives. We will continue living in the caves, in the wilderness. This information does not change us. Kwa wewe nataka hii taarifa ibadilishe maisha yako, ikubadilishe. You are a new creature. So what? What happened? How does that affect your day-to-day life, your thinking, your feelings, your emotions, your speaking, your speech, the words that come out of your mouth, the people you hang around with? How does this information, how does this scripture impact your life? Dear, this is powerful. This is worth. Kuna kwenye Zaburi, mzaburi mara nyingi alikuwa akitoa neno ambalo liko powerful na anasema Sila, Sila. This is worth a moment to stop everything, to even stop breathing and reflect. You have the nature of God. You are the offspring of God. So what?